Kuna msanii yoyote ambaye ana vieni vyake aje na sonara wake na challenge yake tuje tupime.
Eh. Ana vyeni vyake.
Hiyo video ambayo unaitazama hapo ni vitu mbalimbali vya msanii Diamond Platnumz, vitu vya ghali, vitu vya bei kubwa kwelikweli, ikiwemo mavien, lakini pia ikiwemo na vitu mbalimbali ambavyo mshikaji mpaka sasa hivi anavimiliki. Unaambiwa kwamba Diamond kwa siku ya juzi wakati akiwa Marekani kule New York City alionekana bana katika amevalia muonekano wa mavazi ya bei ghali zaidi, mavazi ambayo mpaka sasa hivi kwa haraka haraka ni zaidi ya dola za Kimarekani 265,000, ambao ukiconvert kwa haraka haraka kwa pesa au kwa fedha za Kitanzania ni zaidi ya milioni 600 hivi. Maana yake mshikaji ni kama kwa siku hiyo moja tu alikuwa amevaa anakaribia kama B moja hivi. Hiyo ni kwenye mavazi tu, achana na masuala ya cheni, achana pia na masuala mengine madogo madogo ambayo kama ulifanikiwa kumuona au kama unavyoona hizo picha, lakini pamoja na video mbalimbali mshikaji alikuwa amevaa. Unaambiwa Diamond hapo shingoni kavaa shilingi bilioni 1. Achana masuala ya saa, achana sio na masuala gani. Hiyo ni cheni moja tu ambayo ni bilioni 1. Cheni mbalimbali ambazo unaendelea kuzitazama hapo ndizo ambazo mshikaji bana anavaa. Unakumbuka kwamba miaka nyuma kidogo mshikaji alikuwa anavaa vitu ambavyo ni fake, lakini kuna siku alikuja kupima akaja wakati akuja kujipata, wakati akiwa tayari ameshajipata akawa anavaa vitu ambavyo ni vya ghali zaidi. Unaambiwa mtoko huo aliweza kuvaa bana akiwa Marekani pale, ambao unaendelea kudhibitika na kudhibitisha kwamba mshikaji Diamond ni msanii ambaye ni wa ghali zaidi. Lakini pia sio hivyo tu, kwa haraka haraka sidhani kama hapa kwetu nchini Tanzania kuna msanii ambaye anaweza kumfikia mshikaji kwa sababu ya fedha ambazo jamaa anazimiliki, lakini pia endorsement pamoja na vitu vingi sana vya thamani ambavyo Diamond mpaka kwa wakati tunavyozungumza anavimiliki. Utakumbuka anamiliki vitu vingi, na Diamond ni kama akawekeza kwenye masuala yake ya fashion zaidi, kwa mfano kama kuhakikisha kwamba muonekano wake unakaa vizuri, lakini sio hivyo tu, kuhakikisha kwamba hata vitu vyote anavyovivaa, kwa mfano kama suruali ambayo alionekana akiwa amevaa New York, ni vitu vya ghali zaidi ambavyo kwa msanii wa kawaida hapa kwetu nchini ni ngumu sana kuvaa. Kwa mfano hiyo suruali ambayo alikuwa amevaa ni kama dola 1998 hivi. Ukipiga kwa haraka haraka unaweza kuona pia ni laki ngapi au ni shilingi ngapi ambayo alikuwa amevaa, lakini mkanda alikuwa amevaa ni zaidi ya dola 500. Lakini pia ukija ukiangalia pia kwa haraka haraka pia miwani zenyewe alikuwa amevaa ni pesa nyingi, ni zaidi kama ya dola 600 hivi. Ukija ukilinganisha pia na kikofia ambacho alikuwa amekivaa ni zaidi ya dola kama 285 hivi. Buti lenyewe lile kama umefanikiwa kuliona buti kama mabuti mbalimbali makubwa zaidi ni kama dola zaidi ya 1900, inaenda kama dola 2000 hivi. Ukipiga kwa haraka haraka ni hela nyingi zaidi. Unaambiwa kwa mshikaji kwa mara moja tu hivyo alikuwa amevaa zaidi ya milioni 600, yani anakimbilia B. Hapo hatujaweka masuala sijui ya chain wala hatujaweka masuala gani, lakini hivyo tu ukikalculate kwa haraka haraka chain yake ile ya WCB ile ambayo ya Wasafi chain ile ni kama zaidi ya dola kama 250,000 hivi kwa haraka haraka. So unaweza kuona mshikaji ni vitu gani vya gharama zaidi ambavyo anavivaa. Hebu niambie kwa upande wako hapa kwetu nchini Tanzania ni msanii yupi mwingine ambaye anajitahidi kuvaa vitu vya gharama kama mshikaji Nasibu Abdul Diamond? Niache maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Au kusubscribe, kulike na kushare na kucomment BM Mbasha TV ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.